Kule niliambiwa wanataka damu changa. Kwa hivyo pale ambapo walinichanganya ni kwamba hao walikuwa wakiniambia mara mingi kwamba angalau niende kulala na watoto wadogo wadogo ambao wako katika nyakati zao za siku za 28 za kutoa damu. Kwa hivyo sikuwa najua kwamba baada ya hiyo damu kupeleka wanafanya nini. Ndio mwisho wakati nilikuwa nikiendelea ndio nikajua, oh, kumbe baada ya kufanya hivyo ninapopelekea wanapopata hiyo damu, kumbe baada ya muda kidogo, muda kama wiki ama siku chache, hao watoto wanafariki. Sasa ni kitu kuingia kuanza watu kupoteza maisha, sikujua, hawakuniambia mapema. Manake daktari, ningejua mapema kwamba hii shughuli inafanya watu wanapoteza maisha, hata mimi mwenyewe singefika hapo.
Kulingana na listi yako, sababu najuanga nyinyi watu wa Freemason mnakwanga na listi, mnajua huyu anafaa kwenda siku fulani, huyu anafaa kwenda siku fulani, huyu anafaa kwenda siku fulani. Kulingana na listi yako, watu ambao wamepoteza uhai, ambao umepeleka huko na wakanyonywa damu na maisha yake yakapotea, umeua watoto wangapi?
Naweza sema nimeua takriban watoto kama 14 na hata pole kusema hii daktari, lakini kwa sababu uko hapa,
Unasikia mama?
kwa sababu uko hapa
Nikushtuka nashtuka.
Kwa hivyo ulikuwa you are next. You are the next target. Sijui kama umesikia hiyo kitu.
Huyo.
Lakini kabla niendelee, sababu kuna kitu nataka kufanya hapa kijana.
Jesus. Ndio nini sasa shule? Oh my God.
Mnaona sasa? Sasa
Long time. Habari yako Jack?
Nzuri sana.
Lakini nilikuwa na expect utanifail.
Hapana, siwezi kufail. Hello my people, this is Jacqueline Family. Don't forget to like, comment, share and subscribe on my YouTube channel. Yeah, mmeona venye kumeenda. Daktari amefanya kazi yake mzuri sana. Kairo after kuchapwa kiboko, naona sahii ananyenyekea kidogo, kiburi imepungua kidogo. Yeah, tunaweza hear the story from Mama ya Val. Atuelezee sasa nini anaweza sema kuhusu yani hii tabia ya Kairo kwa watoto wake.
Mr. Madam Jacqueline. Kabla Mama Vali hajazungumza kitu, nafikiri kwamba naweza nikazungumza mawili matatu, ndio tuachie Mama Vali aweze kumaliza. Kijana, nasikia unaitwa Kairo. Hii shughuli ya kujiunga na hii shughuli ambayo unafanya. Hii shughuli ya kujiunga na Freemason ilianza lini?
Daktari, kwanza mimi kabla sijasema mambo mengi, nataka niseme pole kwa mambo ambayo nimefanya. Hii shughuli nimeifanya kwa zaidi ya miaka sasa, inaingia miaka Miaka 5. Ni shughuli ambayo nimeifanya kwa muda mrefu sana.
Yes.
Na mwanzoni nikiingia daktari, sikukuwa na nia yoyote mbaya. Nia yangu ilikuwa ni angalau tu kupata maisha ya furaha, maisha ya starehe na maisha ya raha duniani. Lakini sasa nilipokuwa nikiendelea, rules za huko nini ikawa inanilemea kabisa, manake sasa nikagundua kwamba vitu ambavyo hata mimi mwenyewe nafanya, vitu zingine yani they are beyond me. Ikafika sasa si tamaa tu ya pesa. Pesa nani nilikuwa napata mimi kupitia kwa watu wengine, lakini sasa tatizo ikawa ndio nipate hiyo pesa, lazima kwanza nifanye kitu, lazima nifanye kitu, lazima niharibu mtu, lazima watu wamwage damu, ama nikipita tu mahali lazima damu ipatikane. Kwa hivyo mwanzo
Mr. Kairo, nikuuliza swali kiufupi tu. Unaweza pata furaha gani wakati unamwaga damu ya mtu kwa ajili ya kupata hela? Wakati umemwaga damu ya mtu, unaona mtu akiteremshwa kwa mchanga na ni kwa ajili yako. Umeona kabisa mtu wa familia fulani anaingizwa kwa mchanga, watu wanalia, wanafanya namna gani, ile huzuni ambayo inakuanga wakati mtu amefariki. Na wewe mwenyewe kwa unajua vizuri kabisa wewe ndio mhusika katika hili jambo. Na haja yako ni kupata hela na kupata maisha ya furaha duniani. Wakati umepata hizo vitu zote, wewe unafaidika na nini?
Unajua daktari, mbeleni mwanzoni nikianza hii shughuli hapa sikuwa najua kwamba maisha ya mtu anapoteza maisha. Manake mara ya kwanza nilikuwa naambiwa tu ni kutumia watoto wadogo hasa, manake kule niliambiwa wanataka damu changa. Kwa hivyo pale ambapo walinichanganya ni kwamba hao walikuwa wakiniambia mara mingi kwamba angalau niende kulala na watoto wadogo wadogo ambao wako katika nyakati zao za siku za 28 za kutoa damu. Kwa hivyo sikuwa najua kwamba baada ya hiyo damu kupeleka wanafanya nini. Ndio mwisho wakati nilikuwa nikiendelea ndio nikajua, oh, kumbe baada ya kufanya hivyo napopelekea wanapopata hiyo damu, kumbe baada ya muda kidogo, muda kama wiki ama siku chache, hao watoto wanafariki. Sasa ni kitu kuingia kuanza watu kupoteza maisha, sikujua, hawakuniambia mapema. Manake daktari, ningejua mapema kwamba hii shughuli inafanya watu wanapoteza maisha, hata mimi mwenyewe singefika hapo.
Kulingana na listi yako, sababu najuanga nyinyi watu wa Freemason mnakuanga na listi, mnajua huyu anafaa kwenda siku fulani, huyu anafaa kwenda siku fulani, huyu anafaa kwenda siku fulani. Kulingana na listi yako, watu ambao wamepoteza uhai, ambao umepeleka huko na wakanyonywa damu na maisha yake yakapotea, umeua watoto wangapi?
Naweza sema nimeua takriban watoto kama 14 na hata pole kusema hii daktari, lakini kwa sababu uko hapa,
Unasikia mama?
Ni kushtuka nashtuka.
Kwa hivyo ulikuwa you are next. You are the next target. Sijui kama umesikia hiyo kitu.
Huyo
Lakini kabla niendelee, sababu kuna kitu nataka kufanya hapa kijana. Mimi najua ni kijana ambayo ukikubali kumrudia Mwenyezi Mungu unaweza ukafanya makubwa na hata kanisani unaweza ukaenda.
kweli tulikuwa hata tunahubiri awali.
Yes. Msichana, kuna kitu nataka kufanya hapa na sihitaji mwanafunzi akiwa hapa. Nafikiri kwamba nahitaji tu kuwa na mama na huyu dadako mkubwa. Naomba unaweza kutungojea pale nje. Tukimaliza utakuja. Mama Val.
Yes.
Wacha nikueleze jambo moja. Na watu ambao wanashirikiana na watu wa Freemason, unajua ni maagent.
Ni maagent wanatumwa sehemu fulani, wanasema sehemu fulani tunahitaji vitu fulani, sehemu fulani tunahitaji watoto kiwango fulani, na wanapewanga mpaka masaa na masiku, nasema siku fulani tunahitaji mtoto fulani. Na Janet ambayo ni mtoto wako alikuwa next. Saa hii mngekuwa mnapanga mazishi. Pole kwa kusema hiyo. Saa hii mngekuwa mnapanga mazishi itakuwa wapi, namna gani, na hiyo ndio the main target ya hao watu wa Freemason. Second thing, mimi siogopi kusema sababu mimi wanajua mimi ni nani na wanajua mimi ni kusema nini. Sawa sawa. Second thing, mtu wa Freemason wanakuanga very humble people. Ukikaa na hao watu, mtu akikwambia ni mtu wa Freemason huwezi ukaamini. Wanakuanga watu ambao wanajua kusaidia sana. Ni mtu ambaye anaweza akakuja kwako akakwambia, mama, mimi nataka nisaidie hapa na hapa, lakini target yake anajua kitu ambaye ametarget kwa hiyo familia. Sawa sawa. Kwa hivyo Jacqueline, mama pamoja na msichana wako, kuna watu ambao mnaweza associate nao, lakini kuwa makini sana kitu mtu ambaye mnazungumza naye. Kijana, naomba utoe hizo vitu ziweke hapo chini. Toa zote, toa zote, toa zote. Toa, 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 toa. Toa zote, toa zote, ziweke hapo chini. Unaona hizi?
Hizi ni vitu za ushetani kabisa.
Yes. Nafikiri mnaziona. Ingine ndio hii. Mnaziona? Huyu kijana wako anamulika vizuri. Kijana, naomba huyu mwenye ana huyu kijana wako mulika vizuri, mulika vizuri watu waone hizi vitu ambazo na ziko hapa. Hapa ingine. Ndio hizo sasa.
Wa, wa, wa. Hii ni noma hii. Sasa hii ndio meaning ya nini?
Unaziona? Sasa hizi zinakuanga na ziko na power, lakini hizo power nishazimaliza na sasa hakuna kitu ambaye ikafanyika hapa. Sasa nataka niingie kwa kipindi ya pili, ya kipindi ambaye imefanya nikatoa mtoto wa shule hapa, sababu najua akianza kuona vitu zingine zinaweza zikamuaffect mentally na psychologically zinaweza zikamuaffect sana.
Kweli.
Sasa ile kitu ambayo nilikuwa nakwambia wakati tulikuwa tumekaa sehemu na nikakwambia ile siku huyu kijana alifanya mapenzi na huyo mtoto na ilifaa mpeleke sasa ya achukuliwe, na kuna ile nguo yake ya ndani ambayo ilikuwa pale, sababu zile nguo ambazo wakati mtu ameenda hiyo mwezi umekuwa na hiki mapenzi unaichukua unaipeleka huko. Nataka kwanza sababu hiyo, najua vile tunavyozungumza sasa hiyo wanahesabu masaa, sababu hata hujui kitu ambayo inaendelea. Nataka mimi nivute hiyo nguo ya ndani ikuje hapa. Mnaamini kwamba inaweza kukuja hapa? Jacqueline, unaamini kwamba hiyo nguo ya huyo msichana ambaye amekuwa hapa naweza nikaivuta ikakuja hapa sehemu hii?
Yes. Kulingana na kazi yenye nimeona ukifanya, nitakuwa na uhakika inaweza kuja.
Sawa, sababu ikiendelea kukaa pale wanaendelea kuongeza masaa, wanaendelea kuhesabu masaa. Kwa hivyo nataka nivute hiyo nguo ya huyo mtoto wako ya ndani ambaye ilichukuliwa pamoja na hizo vitu ambazo wanavanga wakati ya mwezi. Nataka zikuja hapa. Zikisha kuja hapa, mimi mwenyewe nitafanya mambo yangu, alafu niweze kuweka msichana wako huru. Na hizo vitu hata wakifanya zitamuaffect. Same same na wewe. Wewe pia ulikuwa kwa line. Ilikuwa after dadako ameweza kuenda, wewe ndio ulikuwa next. Na unajua saa mngeacha mama kwa machozi, sababu nyinyi ndio watoto ambao anaangalia. Kuna mtoto mwingine ambaye anaangalia, ni nyinyi ndiye anaangalia. Kwa hivyo msishtuke, msishtuke sababu hii maneno najua mjakutana nayo sana.
Mtu mwenye anaelewa, mtu mwenye anaelewa kazi ambayo mimi hufanya ni huyu msichana. Huyu najua pia ameliambia Jackie kwamba amenionaona. Kwa hivyo nataka nifanye mambo yangu hapa. Hiyo nguo zikuja hapa.
Kai, Jesus. Sasa ndio nini sasa shule? Oh my God.
Mnaona sasa? Sasa hii wakati inapelekwa pale kwa hao watu wa Freemason, hii ndio damu anataka,
Kai.
na nimeweza kuzitoa mali zilikuwa, nikazileta pande hii. Hii ndio nilikuwa nakwambia sasa, wakati msichana ako kwa njia yake ya mwezi, akishamaliza kulala ne zinapelekwa huko. Sasa umeamini kitu ambayo nilikuwa nakwambia. Ndio maana nilikuwa nakueleza kwamba hizi leo ndio ilikuwa last day. Msichana wewe, na wewe unajua ungekuwa na dada, ingekuwa sasa umebaki peke yako na mama.
Sasa mambo gani yake shule. Kisi hii dunia imejaa uchawi. Yaani huyu jamaa alikuwa tu ameamua tu kunimalizia tu watoto wake surely. To be honestly, vitu zingine tuongeange. Ah, mi daktari naweza taka ile tu kitu naweza fanya. Mimi sahii huyu jamaa siwezi hata kuwa na huruma na yeye. Naweza taka ufanye ile kitu au inaweza fanyika, mimi hata nikasikia amekufa siwezi hata shtuka. Yaani nisiwahi muona tu kwa maisha yangu. Mtu mwenye nataka kunimalizia tu watoto wangu, mimi siwezi kuwa na huruma naye na hata siwezi taka kumuona tena kwa maisha yangu mimi. We.
Yes.
Yaani huyu mtu hakukuwa na huruma hata.
Sasa kijana,
Daktari.
tuko na wewe hapa, na mimi najua hata ukiwa hapa una communicate na wale watu wako. Najua network yenu inashika kila mahali. Kwa hivyo uko na plan gani ukitoka hapa?
Mimi daktari, mimi naomba tu unisaidie. Hata nikitoka hapa sina nia nyingine yoyote tena kwa maisha ya mtu yoyote. Nataka unisaidie kwa kweli, kile kitendo ambacho ulifanya awali, hata mimi mwenyewe nilikuwa naamini kwamba nguvu zao zina nguvu, lakini kwa yale ambao ulitenda na yale ambao umefanya saa hizi, mimi nimeamini kwamba daktari, kweli nguvu zako ni nguvu za ukweli, na yale ambao umetenda ninaamini kwamba unaweza ukanisaidia. Mimi daktari, sitaki kurudi nyuma tena,
Na hakika una uhakika kwamba nikikuwekelea mkono saa hii utaacha kila kitu?
nitaacha kila kitu daktari.
Sababu mioyo ambazo zinakufuata ni nyingi. Mioyo ambazo umechukua uhai wao ni mioyo mingi sana ambazo zinavuja damu kila siku, sababu ndio uliweza kusababisha yale ambayo yalitokea. Na mimi nakuanga na sheria moja tu. Nakuanga na sheria moja. Wakati nimekutengeneza na ukatubutu kurudi kwa ile hapa mahali ulitoka, believe me, hii hainanga dawa. Utakuwa wazimu, na ukikuwa wazimu inamalizanga 21 days unapoteza maisha. Kwa hivyo hiyo nimekupatia warning. Kama umekiri kwamba nikisha kutengeneza utarudi huko, iwapo kama utarudi, sababu hii nayo inanga dawa. Nikisha kutengeneza ukirudi mahali umetoka, automatically unakuanga wazimu, na ukishakuwa wazimu within 21 days you lost your life, and hiyo ndio itakuwa mwisho wako hapa duniani. Na kumbuka kitu moja, saa ukipoteza maisha haujatubu. Kwa hivyo ukiaga saa hii na hujatubu, unajua unaelekea wapi? Ukiaga saa hii na hujatubu, unafaa kwenda wapi?
Kwa kwenda huko
Unaenda tu jehanamu.
jehanamu.
Yes.
Yeah, naam.
So that's the direct. Hiyo ndio kitu nimekwambia. Kwa hivyo mimi nitakutengeneza, lakini sitakutengeneza hapa. Hiyo itakuwa ni private kidogo, sababu siweza kuanza kufanya vitu zingine hapa. Hiyo nitakutengeneza, na nikishamaliza kukutengeneza, iwapo kama umekiri kutoka ndani ya roho kwamba nataka kubadilika, sina shida. Mama, usijali. Vile tulikuwa na daktari mwenzangu na kuna sehemu amekimbia, sababu sisi wote ni kitu kimoja. Ukiniona mimi ujue kazi iko sawa, ukiona ule daktari mwingine ujue kila kitu iko sawa. Sisi wote tunafanya kazi ambayo inafaa. Kwa hivyo usikuwa na wasiwasi na hiyo. Kwa hivyo mi nafikiri kwamba kwa leo nimeweza kukamilisha, sababu kitu ambayo ilikuwa inanisumbua kichwa sana ni huyu mtoto wa shule. Hiyo ndio kitu imenisumbua kichwa sana, sababu nilijua huyu tukimwachilia nafasi kidogo mtampoteza. Lakini nashukuru Mungu kwa maana nimeweza kutimiza ambayo amenielekeza niweze kufanya, sababu nguvu zangu mimi siwezi kujigamba ati niko na nguvu kutoka zangu mimi mwenyewe. Hii kazi ambayo nafanya ni nguvu ambazo nimepewa na Mwenyezi Mungu. Mimi ni kudeliver tu. Mimi kazi yangu ni kudeliver. Akiniambia Dr. Wembe fanya jambo fulani, mimi ni kudeliver. Kwa hivyo mimi kwamba kwa leo mimi nimemaliza kazi ambayo ilikuwa imenileta sehemu hii, na iwapo kama kutakuwa na mambo mengine, nafikiri kwamba nitaweza kuachia namba yangu mko nayo, si ati naweza kuachia. Na Mr. Kairo, namba yangu pia nitakupa iwapo kama unanihitaji sehemu, wewe nieleze, sawa sawa.
Sasa daktari.
Mr. Madam Jacqueline, nafikiri kwamba mimi nimemaliza na tushikana mikono tuweze kuomba tukimaliza.
Yes.
Daktari, nashukuru sana.
Yes.
Asante sana daktari.
Yes.
Juu. Asante.
Karibu.
Sio kupenda kwangu, sio kupenda kwangu mimi kufanya haya yote.
Karibu.
Nashukuru sana.
Yes. Tushikane mikono tuweze tuende mbele ya Mwenyezi Mungu. Asante sana Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, umeweza kutenda makuu, kwa maana wewe ndio Mungu Mwenyezi, wewe ndio Mungu unaponya. Na siku ya leo uliweza kutuwezesha tukaungana sehemu hii na tumeweza kuokoa maisha ambayo ilikuwa karibu kuchukuliwa, lakini kwa nguvu zako na kwa uwezo wako tumeweza kushughulika, kwa nguvu zako tumeweza kufanikiwa kuweza kumweka akiwa hai. Naomba uweze kumbariki na kumlinda hii familia na kabini mkononi mwako, na kila mtu aweze kupata mafanikio katika maisha, na ni katika jina kuu la Yesu naomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.
Daktari, tumeshukuru kwa kazi yako.
Yes.
Ya tunajua hii familia itaenda kuinuka.
Itasimama.
Yeah.
Ndio.
Mama Val, unaweza sema nini kwa daktari?
Ile kitu niko nayo sahii ni kushukuru. Shukuru tu ndio unaweza shukuru sana. Sababu sasa umesikia sasa ningekuwa nimeanza matanga. Kwa sababu hiyo maneno imeisha na kila kitu imesimamishwa. Mimi langu tu lenye naweza sema ni kusema shukrani kwa Mwenyezi Mungu na kwa kusimamisha haya mambo yote. Ndio tu mimi naweza sema. Nimeshukuru huyu daktari sana. Na ikue yani watu wengi yani kama kuna mtu mwingine naweza tu kuwa na shida kama hii nilikuwa nayo, ningemuomba tu pia yeye atafute huyu daktari ndio awatatizie mambo zao. Ndio tu naweza sema awatatulie.
Saa tumeshukuru. Yeah. So guys, mbona venye kumeenda, kazi ya daktari imekuwa perfect, ameweza kufanya kila kitu ikakuwa sawa. So guys, nataka uandike hapo chini kwa comment section, ingekuwa wewe umefanyiwa hivyo na huyu Kairo, ungefanya nini? Don't forget to like, comment, share and subscribe to my YouTube channel. See you in the next episode.